Mimi hiyo issue naijua. TAKUKURU wakichunguza vizuri Gambo jela. Jela asubuhi, jela, jela. Miaka 30 jela asubuhi. Asubuhi. Sasa nyie mnaona anagombana. Nasikia sikia. Makonda anataka jimbo, Gambo anataka jimbo. Hasa juzi nikasikia wanataka kuligawa. Nikasema sasa wakiligawa, mimi nataka kama tutapata reforms nzuri, nataka nichape wote, nachapaje? Simesikia? Kati ya wale wote wale hakuna mtu mwenye sifa ya kuwa mwenyekiti wa kitongoji. Kwanza wote wale ni wafungwa watarajiwa kama nchi ingekuwa inadai haki. Wote. Makonda ni mfungwa mtarajiwa, Gambo ni mfungwa mtarajiwa. Na jinai haifi, kuna siku wataenda jela. Sikuwa ni neno langu. Kuna siku wataenda jela. Sasa hivi wanaona ni kawaida. Juzi watakushikana hapa mambo ya bodaboda, pikipiki, nimesikia TAKUKURU nini na nini na nini. Unafikiri wameambiwa acha hiyo. Mimi hiyo issue naijua. TAKUKURU wakichunguza vizuri Gambo jela. Jela asubuhi, jela, jela. Miaka 30 jela asubuhi. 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 Najua huyu Makonda akichunguzwa mambo aliyofanya akiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, sio tu anaenda jela. Marekani Department of State walisema huyu tumemzuia kuingia nchi za magharibi kwa sababu anahusika na ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu. Sasa leo wafungwa wote watarajiwa hawa, kuna ambao wanafikiri mmoja wao anaweza akawa mbunge ama akaendelea kuwa mbunge. Ni kwa sababu hatuna reforms katika tume ya uchaguzi. Tukiwa na tume huru ya uchaguzi, hawa wote CCM mji huu itakosa diwani. Mji huu inakosa diwani. Mji huu. Sasa kuna viongozi wa dini hapa. Na maaskofu mko hapa na mashehe mko hapa. Mimi nasema ukweli na Mungu anisaidie. Naomba Mungu anisaidie, anipe tena moyo wa kwenda kanisani kama nilivyokuwa mtoto. Nafikiri nakata tamaa. Ukisikiliza watumishi wa Mungu wanavyohubiri, utafikiri hawaoni tunachosema. Juzi mmoja mahali nilikuwa nje ya mji, nikaongea habari ya tume, akasimama akasema, jamani, mambo ya siasa msilete hapa. Shindwa wewe mchungaji, shindwa. Na ndio maana unaona wachungaji wote nchi baadhi ni kama wamekuwa wapambe wa serikali. Ni lini ulikuwa umeona wewe wakati wa Nyerere, wakati wa Mkapa, wakati wa Kikwete, eti mkutano mkuu wa CCM unaitwa, wanachukuliwa watumishi wote wa Mungu wanakwenda kwenye mkutano mkuu? Siku hizi Ikulu ni kama nyumbani kwao. Wakitoka pale nje wanapigwa picha, mama, mama amewapiga mwingi, tulikuja kwenye basi ya mama, mama, mama. Iko wapi hadhi ya watumishi wa Mungu watakaokubali kufa kwa sababu ya haki? Wamwambie mfalme kama Shadrach, Meshach na Abednego walivyomwambia mfalme, hata kama Mungu hatatuokoa na moto huu, bado wewe sisi hatukuabudu. Samia ni nani? Kwamba leo watumishi wote wa Mungu mmekaa kimya. Na Waislamu ndugu zangu mlioko hapa, msidanganyiwe dini kwenye kuunga mkono mageuzi. Wanapita akina Ally Hapi, wamepita Singida, wanasema Islam ndugu yake Islam, mwambie akupe futari leo. Hatari yake ni nini? Wakristo wanaona kinachoendelea, wapagani wanaona kinachoendelea. Hii nchi mnaigawa. Kuna siku mtawala nchi hatakuwa Muislamu, alafu huyo ambaye hatakuwa Muislamu hatakuwa mkatili kweli, ataonea Waislamu. Wakristo watakaa pembeni waseme, wale tulipokuwa tunapigania haki kwa sababu yule alikuwa ni mwenzao hawakusema kitu, ngoja tukae kimya, nchi itakuwa ya mateso. Nawaambia, najua kinachoendelea, mimi sio mjinga. Mimi sio mjinga. Wako wapi BAKWATA waongee kuhusu mambo ya msingi haya? Tunasema tunataka tume huru ya uchaguzi. Tume huru maana yake nini? Tuwe na uchaguzi usiokuwa na wizi, tuwe na uchaguzi watu wasiuawe, tuwe na uchaguzi watu wasipigwe. Mnashindwaje kutoa kauli kama hiyo?
Wako wengine wanajiita manabii uchwara. Uchwara tu manabii.